الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alhadi man istahdahu, alwaqi man ittaqahu, alkafi man taharra ridahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju biha alfawza yawma alqahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada wahtada bihudahu wa sallam tasliman kathira. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuwa wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mtazamaji mtukufu, kwa kila neema ambayo ametunemesha nayo. Naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuafikia na akatuwezesha kukutana katika program kama hii. Vile vile twamuomba tunufaishe kwa kila ambalo litajiri katika program kama hii. Ibadallah, hakika jambo la kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala adhamu matlab, ni matlab ambayo ni makubwa au ni katika yale muhimu kabisa ambayo Muislamu aweze kuyazingatia. Wa amru min Allah ta'ala liibadihi, bali ni amri itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala aloielekeza kwa waja wake kuwaamrisha jambo la kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii ahwalihim, katika hali zao zote. Kwa hivyo jambo la kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni yale muhimu kabisa, au ni miongoni mwa yale muhimu sana katika imani yako mtazamaji mtukufu, na imani ya kila Muislamu. Asema Allah tabaraka wa taala katika surati Hud, walillahi ghaibu samawati wal ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyofichika katika mbingu na vilivyofichikana katika ardhi. Wa ilayhi yurja'ul amru kullu, na kwake yeye mambo yote yatarejezwa. Fa'budhu wa tawakkal alayhi, basi muabudu yeye peke yake na umtegemee. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, na wala Mola wako si mwenye kughafilika kwa yale ambayo nyinyi mwenye kuyatenda. Mtazamaji mtukufu, aya kama hii iliyoko ndani ya surati Hud na nyingi miongoni mwa ayati tukufu zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, ambazo zinaonesha, zinaamrisha, zinahimiza jambo la huyu Muislamu kuwa mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake yote, katika hali zake zote, basi yeye huwa na mwisho ulio mzuri na matokeo yaliyo mema katika kila jambo, liwe la wepesi au liwe la uzito. Kama katika neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, watawakkal ala alhayy, katika sura Al-Furqan, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, na umtegemee siku zote yule ambaye hai daima, ambaye hatofariki, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasabbi bihamdi, na uzitakase sifa zake. Wakafa bihi bidhunubi ibadi khabira, na anatosha yeye Mwenyezi Mungu kwa madhambi ya waja wake kuwa ni mwenye habari. Ndugu yangu mtukufu, jambo la kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa yale muhimu ambayo Muislamu ajitazame kwa kila siku ndani ya moyo wake, kiasi kile ambacho yeye humtegemea Allah Tabaraka wa Ta'ala. Bali tawakkul ni sababu ya kheri nyingi na ina fadhila mbalimbali ambazo zimetajwa katika Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwayo ni hadithi ile ambayo amepokea Imamu Ahmad aloisimulia Umar bin Khattabi, ya kwamba Mtume sasa asema, Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau nyinyi mngemtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, mkamtegemea kisawa sawa, la razakakum kama yarzuqu tayra, basi angewaruzuku nyinyi kama anavyomruzuku ndege. Takhdu khimasan, ndege utoka kwenye kiota chake hali ya kuwa tumbo ni tupu, yani ana njaa. Wataruhu bitanan, na urudi wakati wa jioni katika kiota chake hali ya kuwa tumbo limejaa, tumbo limeshiba. Ni miongoni mwa ahadithi au maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yaisharia utukufu na umuhimu bal fadhila ya jambo hili la mja kumtegemea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba watukufu na wakale wetu waliokuwa wema, namna walivyoelekea kwa Allah tabaraka wa taala katika kila hali. Mpaka Ibn Mas'udi, Mwenyezi Mungu amwiradhi, asema sisi tulimtegemea Mwenyezi Mungu na kumuomba hata chumvi. Walikuwa ni watu wenye juhudi ya maisha, wenye kushikana na sababu ambazo ni za halali na zenye kumpendezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hayo yote yalijengwa juu ya misingi bora kabisa, kama huu msingi wa mtu kumtegemea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu watukufu, atawakuli maana yake ni kule kupatikaniwa sidku itimadi alqalbi ala Allah, ule ukweli kabisa wa moyo wa mtu unavyomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya hiyo atawakul, yani ule moyo una ukweli kabisa wa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi istijlabi almasalihi wa dafi almadhar, katika kujitafutia masalihi mazuri yake na katika kujizuilia kuiepuka madhara. Ule moyo unakuwa na ukweli kabisa wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maanake tawakuli ikipatikaniwa kwa sifa kama hii, basi ndiyo mja yule hupambika na ukweli kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wa imanun, na upambika na imani ambayo ni ya kisawasawa, wa sakina, alafu huwa pia na utulivu. Kinachomfikia yeye huwa amekijua kwamba kinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na amemtegemea Mwenyezi Mungu tangu akitafute, na ambacho hakikumfikia hakiwezi kumbabaisha yeye tena, akawa ni mwenye kubabaika na kuzunguka mpaka akasahau kwamba hayo yote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni utulivu, ni ukweli ambao unasuhubiana na amali. Kwa hivyo haitokuwa ni tawakul kwa yule mtu ambaye atasema kwamba mimi naketi sishiki asbabu yoyote asharia ya kisheria ya kutafuta riziki, ya kutafuta masali, kwa kuwa namtegemea Mwenyezi Mungu. Hiyo itakuwa si tawakuli tena, kama baadhi ya watu ambao huwa na fikra kama hiyo kwamba yeye hafai kufanya kazi, hafai kutafuta riziki, hafai kulima, hafai kufanya vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikupangia riziki atakulisha kama namna alivyomlisha ndege ikiwa utamtegemea. Lakini fahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ataja kwamba ndege yule ametoka alfajiri. Kwa hivyo matumizi mabaya ya hadithi na mafahamu mabaya ndio ambayo humpeleka mtu akafanya maneno ambayo ni kinyume cha sheria, lakini akidhania kwamba yuko katika uongofu. Lakini tawakuli ya kisawasawa ni ile ambayo usuhubiana na amali, alafu ni azima, ni nia ambayo haizimi ule mwanga wake, mahama taradafa almataib, vyovyote ambavyo atataabika ama tabu zitafatana fatana na kukaririka, mwangaza wa juhudi yake huwa hauzimi wala hauondoki. Ni mtu hubaki katika juhudi, hubaki katika sa'i ya kuangalia asbabu ambazo ni za kisheria, ambazo za kisawasawa. Kwa hivyo hendi kuvunjika, kukata tamaa kabisa na rahma ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua alizokuwa akiomba alfajiri ile baada ya kutoa salamu, humwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie katika siku yake elimu ya manfaa, amjalie amali yenye kukubalika, alafu pia ampe na rizqan tayyiban, na riski iliyo njema. Kuonekana kwamba haya matlabu ya mtu katika kila siku inapoingia. Walakinna dina alislam, lakini dini yetu tukufu ya Uislamu, dini tairifu ya Uislamu, yaba an yakuna kadhun warai rizqi, inakataa na inakataza yale mapambano yake Muislamu na juhudi zake za kukimbilia riziki zisiwe zimeegemezwa na mambo ya haramu na madhambi. Cha ajabu ya ummat al-aqida, Waislamu watazamaji, ni kupatikaniwa mtu katika umma kama huu miongoni mwa Waislamu ambaye huwa na imani za mikosi, imani ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezipiga vita, kama katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataza jambo la imani za kuambukizwa maradhi, imani za ndege wa usiku wa mchana, imani za miezi. Baadhi ya Waislamu wakuambia kwamba hakufai kufanywa harusi mwezi fulani au siku fulani na mfano wa hayo, ambao katika makosa. Na ukaona kwamba harusi haifanywi kweli katika mwezi ule, na ikafika mwezi mwingine watu kukusanya maharusi hapo ndani kila kitu. Sasa ile miezi mingine anafikia Muislamu kwamba wana bora ya kuzini au kuishi mwanaume na mwanamke pasi na ndoa, wakawa na alaka ambao ni haramu, kwa kuwa mwezi ule ana imani watu hawawani, ana imani mdudu fulani ukimuona una mkosi fulani, ndege fulani akilia usiku karibu na nyumbani kwako kutakuwa na mkosi fulani. Hii ni kinyume kabisa na sifa ya mtu mwenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kinyume na tawakkul. Kwa hivyo mtu mwenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama tulivyotanguliza kwamba pia yeye huwa na ile sakina, hawezi kuwa na imani za ndege, kwa ndege fulani ana nuksi, ndege fulani ana ubaya, ndege fulani ana mkosi na mfano kama hayo ambayo huyaitakidi baadhi ya watu katika washirikina. Ndugu yangu mtazamaji, ni sifa njema miongoni mwa sifa ambazo Muislamu ajilazimu nazo katika moyo wake. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe kwa haya, atujalie wenye kusikia mema tukayafata, maovu atuoneshe kwamba ni maovu atuwezeshe kuepuka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.